Pamoja na huyu dada shilingi ngapi jumla?
Pamoja na huyu dada ni 2500.
2500.
Chakula hakipiti kinywani.
Sawa.
Vipi lakini?
Salama kabisa. Sana, kuna tatizo?
Hapana. Yule mama kaniambia ushanipea chakula kiasi. Ni kweli?
Alafu mbona samani zimekuwa nyingi sana? Mimi ndo nimekulipia chakula. Kwani kuna ubaya kufanya vile?
Hapana, hujafanya vibaya. Umefanya vizuri sana. Japokuwa nilikuwa sina hata mfuko.
Usijali. Kwani kufanya vile sio kwamba nilikuwa na kitu kikubwa sana, hapana. Unaambia kidogo kula na mwenzio.
Ah, wewe kaka ni mstaarabu sana. Alafu sura yako inaonyesha mpaka nimekupenda bure.
Mimi napenda sana nikiongea na mtu, sitaki aniambie samani samani, sitaki zile samani ziwe nyingi sana.
Lakini samani, jina lako nani? Ili hata tujuane.
Jina langu mimi sio lazima kulijua kwa sasa hivi.
Hebu niambie ile siku ilikuwaje ulivyoondoka pale?
Ile siku ana lolote yule.
Eh?
Nikutana naye njiani pale kanisemesha nisemesha kaingia zangu ndani.
Kamtema.
Kaka.
Ha?
Habari ndio hiyo.
Sasa mimi nakukubali.
Eh.
Unajua ukiwa na mama kama huyu eh? Ukiwa na chimama kama hii, kwanza kinachotakiwa ni kazi yako ni kumwaga manoti. Au sio?
Mbona?
Okota mama.
Eh baba.
Eh.
Eh baba.
Hapo vipi? Sio hakika?
Hapo uhakika jamani.
Hapo hujaridhika?
Aisee.
Nakwambia maisha ni hela. Sasa mwanaume umekaa tu na kitu.
Asante Mungu amulete mwanaume mwenyewe. Sasa ni bwege kule. Kile sina chana nao je kwako.
Hapo ni kesi basi kwanza. Naona mambo ndo kama hayo. Nakwambia maisha ni hela.
Sike, nilikupa kazi yangu. Kwa nini umekwenda kuipoteza? Unajua ni gharama gani ambayo nimetumia kwenye hiyo kazi?
Shangazi.
Huyu vipi huyu?
Kwani mjomba wangu kakosea nini?
Nataka kujua mzigo uko wapi. Tuhitaji ni mzigo na si kingine. Pindi mtakaponizungusha, hakika nitaondoka na roho yako.
Babu, mbona unafusi mambo ambayo hayawezekani? Muda mwingi unaongea na kusikiliza, lakini
sasa hivi hata nyumbani kupika upiki. Wewe nikupewa pesa tu na kuenjoy maisha.
Baby, unamjua huyu?
Chana naye mpenzi wangu, huyu ni wale wale. Yaani hawa.
Shangazi.
Yaani maskini.
Kwani mjomba kakukosea nini?
Hivi unafahamu kwamba wewe ndio chanzo cha mambo yote kuvurugika hapa?
Unasemaje?
Lakini kumbuka kwenye hili wewe ndio kiongozi namba moja. Usijifanye hujui. Wewe ndio uliyeharibu mipango yote, sawa? Sasa kuja kwanza kumlaumu Sike. Maana yake nini? Kwamba unamwona mtoto mdogo au? Tumia akili bro.
Najua unamtetea huyu demu kwa sababu ulilala naye.
Kama huo mzigo hautapatikana, nitaondoka.
Na mmoja baada ya mwingine.
Kosa itakuwaje?
Kwanza kafahamu vipi hili kwamba tusha nani shalala? Maana siku tulikuwa wawili tu.
Eh? Kwenu wapi? Kwa kwenu hamna hela, hamna chochote, mnakaza kutia tu maskini wa mbwa nyewe na huyo kaka yako. Si ni mjomba wako mbwa wewe.
Hapo sikia blaza, vitu vingine sio vya kukulilia.
Mshangazi, shangazi unanijua mimi wewe. Puuzi wewe. Shangazi, shangazi.
Lakini nitamwambia mjomba.
Namwambia mimi mwenyewe simuogopi mpuuzi wewe, nenda.
Nitamwambia, nitamwambia. Eh.
Jinga wewe.
Nitamwambia mjomba.
Nenda huko mshenzi wewe.
Ondoka bana. Vipi?
Shangazi anajua.
Ah, kumbe ndio tabia yako.
Sana naye unajua watu wafupi mara nyingi akili zao wanakuwa nazo fyetu.
Aona huko kwa maskini wa kutupa mambwa hao.
Ha? Ndo mjomba wake knowledge sijui nani yule kile kidubwasha.
Na yule si yule mpuuzi kule. Sasa kile kidu si kinaitwa mimi nakupenda.
Sababu mimi nakupenda. Basi mtoto mashallah, sasa kanenepa nimeshaanza.
Kila nalofanya bure bure, umenitawala. Navuta damu, narumiza pakubwa, ingawa litapita nalo takuwa muda. Chakula hakipiti kinywani.
Mjomba, yule mwanamke sio kuishi naye.
Unamaanisha nini mjomba? Mbona sitakuelewa? Mimi sikuja sikuelewi.
Mjomba, kila mtaa nikipita ni maneno, ni maneno, ni maneno. Nimechoka.
Maneno gani ambayo umeyasikia wewe?
Ni shangazi tu ndio jina yake, yaani ni yeye tu.
Shangazi kafanyaje? Kafanya nini?
Ndio, hujasikia hayo maneno?
Maneno gani mimi sijasikia? Hebu niambie.
Ndio, shangazi malaya.
What?
Inaniumiza roho, inaumia roho. Kwa sababu si mjomba anatuaibisha sana.
Sasa sikia. Tuachane na hayo. Bora hata leo nimekuona. Kwa sababu unajua Mungu anataka nikuelezee. Nimekutana na mwanamke ambaye nimeshindwa ni kumfikiria hadi kwenye akili yangu eti kwa sababu nimekutana naye kwenye chakula. Sasa nikamlipia chakula, basi ndio ikawa dosari. Nimekutana naye juzi. Lakini ananiambia tena ananipenda.
Anakupenda, kwani hujamwambia kwamba umeoa?
Sijamwambia mimi. Sasa naanzaje kumwambia? Sasa mimi nashindwa kuelewa hapa. Na kingine zaidi au kikubwa zaidi, eti ameniambia nataka kufunga ndoa kabisa.
Ndoa?
Na sijui hata nyumbani kwao.
Tatizo. Sasa mjomba, mimi nahisi huyo ndio mwanamke wa sahihi wa kuishi naye.
Mimi?
Eh?
Yaani mwanamke simjui, sijui anapoishi, sijui mzazi wake, wala ndugu zake, unaniambia tu ndio mwanamke wa kuishi naye mjomba.
Mimi nitafanya uchunguzi, nitafanya upelelezi mpaka nitajua nyumbani kwao.
Kweli mjomba?
Kweli mjomba, bora tu nionyeshe kwamba ni nani, ni yule basi. Nimechoka kuaibika.
Sawa mjomba. Sawa.
Mimi nitafanya chini juu, nitapeleleza mpaka nitajua kwao.
Sawa, nimekuelewa.
Mjomba, hujampiga hata picha mjomba?
Sijampiga picha.
Ah, mjomba naona feli bana. Inawezekana toto toto afu na nyima riziki. Sawa mjomba.
Wewe una mambo mengi sana mjomba.
Sawa mjomba, mimi moyo wangu mwenyewe umetakata mjomba. Mjomba, inawezekana ni toto toto afu na nificha mjomba.
Ah, mjomba acha mambo yako bana. Wewe bana, wewe usiku wewe kwani unaenda wapi?
Mimi sasa nyumbani bana.
Ah, basi tutakutana nyumbani basi.
Ah, mjomba, mjomba. Mjomba. Haya bana, ngoja niwe nyumbani mjomba.
Haya mjomba.
Haya.
Sio lazima kulijua kwa sasa hivi.
Sijui nimwache mke wangu na nimuoe mwanamke alioniambia ananipenda. Je, naye akinitesa?